Amina. Nataka tuendelee kuzungumzia somo letu linalosema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru, na uhuru mkubwa unaoongelewa ambao kweli yaweza kutuweka huru ni uhuru wa kuwa katika mzigo wa kuishi maisha yasiyo halisi, yani maisha ya udanganyifu. Kuamini kumbe ulichoamini si chenyewe, huo ni utumwa mkubwa sana. Haleluya. Kuishi kumbe maisha unayoishi ni nje ya mpango wa Mungu, huo ni utumwa. Haleluya, haleluya. Utumwa wa ufinyu wa ufahamu wa Mungu anataka nini na wewe unakuwaje? Haleluya. Kwa hiyo nitaendelea na kipengele tunachoendelea nacho kinachoitwa udanganyifu, au kitu gani ndicho uongo, kitu gani ndicho udanganyifu. Na kimaalum kipengele kinachoongelea kinaitwa uongo ambao tunauamini. Uongo ambao tunauamini ni uongo, lakini tunauamini. Bwana wetu Yesu asifiwe. Uongo ambao tunauamini. Nimesema vitu kadha jana na kuendelea, lakini jana nilisema moja ya mambo ambayo ni uongo lakini tunauamini, ni uongo ambao tunauamini, ni pale mtu ambapo anaweza kasema mimi Mungu amenipaka mafuta kuliko wote, mimi Mungu ananikubali kuliko wote, nilicho nacho wengine hawana. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki nilicho nacho huwezi kukipata popote pengine. Huo ni uongo. Na unaweza kukuta kuna mtu amejiaminisha hivyo na mpaka katembea akijisikia yeye ni mtumishi ambaye yuko viwango wengine hawana. Ana kitu ambacho hakuna mwingine kama yeye. Ana neema ambayo wengine hawana. Sasa sitaki kutoa mifano nikainua magomvi, lakini nikisema haya inawezekana ukaanza hata kufikiria baadhi ya sura za watu unazozijua. Haleluya. Unazijua, zingine unakutana nazo kwenye vyombo vya habari. Haleluya. Humo kwenye maredio na kwenye matelevisheni, na wengine tunao humu kanisani. Haleluya. Wanaodhani yeye ni yeye. Tena makanisani ndio shida kubwa, kwa sababu mimi naweza kawatishia, ngoja niondoke nione kama mtaweza chochote hapa. Haleluya. Anazira kidogo jambo au anaacha tu kidogo. Waimbaji tunaonea kuwatolea mifano, na nadhani ni kwa sababu ni watu ambao si wepesi kukwazika. Ndio sorolisti anasema leo nitaringa, sitasoro leo, halafu nione. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaringa halafu sitasoro leo, nione sifa zitaendaje. Mlishawahi kuwasikia wa hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni viwango vya hapa hapa kwenye makanisa madogo madogo, lakini ukienda kwenye viwango vya sisi wakubwa, maaskofu, mitume na manabii na kadhalika, na sisi tumo. Wewe tembelea tu televisheni zako, utawasikiliza vizuri.
Haleluya. Anayedhani yani kama Mungu anafahamu watumishi, anamfahamu yeye tu, wengine wote waigizaji. Na unakuta kuna watu wameamini na kuna watu wanaweza kufikia mahali wakataka hata kumwabudu mtu kwa sababu naamini hakuna kama huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moja ya uongo ambao umetengeneza kundi kubwa la watu wanaouamini, lakini ni uongo. Maana asingekuwepo mwingine, ina maana yeye angeenea dunia. Lakini maadamu yuko tu Tanzania, na Tanzania yenyewe ni kaeneo fulani ndiko amekashikilia, maana yake kuna wengine. Kwani ina maana kule ambako wafiki Mungu hawapendi? Ina maana hiyo huduma watu kule Mungu hawapi. Kule ambako hafiki, ina maana kipawa hicho hakihitajiki. Je, kipawa hicho si sehemu ya ufalme wa Mungu? Kuna watu hakitaki kuwafikia, mbona hafiki kote? Haleluya. Anasema mimi ni peke yangu. Sasa wale kule ambako hufiki, ina maana Mungu hana mpango nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujihadhari, ukisikia mtu anasema hivyo ujue si kwamba anafanya makusudi, ila ndani mwake kuna roho inamdanganya, imemtilia namna fulani ya kuamini kisicho sawa. Na roho ya namna hiyo inazaliwa kwenye kitu kinaitwa kiburi. Kiburi kikianza, ndipo mtu anapoanza kusema hakuna kama mimi. Kwa mfano, kuna kazi kubwa kama hii ya ujenzi wa nyumba kama hii. Mtu mmoja aliwahi kufanya jambo kubwa kutuzidi sote, badala ya kusema ngoja ni withdraw, nijitoe kwanza nione kama kuna watakachofanya. Mengi nimefanya mimi. Haleluya. Mimi kwa miaka hii 30 ambayo nimekuwa mchungaji, nimeona mengi ya aina hiyo. Nimeona hata wanaoamini mchungaji kuishi kwake kunategemea kila anachotoa yeye. Ngoja niache nione. Halafu akiacha Mungu anainua wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaacha kujenga nyumba ya Bwana, halafu Mungu anainua mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Anaacha kuimba, Mungu analeta mwingine. Anaacha kufanya lile ambalo Mungu amelimtuma kufanya, anainua mwingine Mungu. Mimi miaka 30 ya uchungaji nimeona Mungu anavyoinua watu. Wakati waliodhani ndio Mungu alikuwa amewapa, wameanza kuondoka kwenye barabara, wanadhani kwamba bila wao hakuna kinachoenda, halafu Mungu anainua mwingine na mambo yanaendelea, hakuna kinachopungua. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anatutaka tufanye kwa unyenyekevu kila kipawa tulichopewa na Mungu, tunyenyekee na tumwogope Mungu kwacho, kwa sababu kutuondolea na kumpa mwingine ni jambo jepesi sana. Kutuondolea na kumpa mwingine ni jambo jepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubaki katika hali ya kunyenyekea. Watu wa aina hiyo ni watu wanaoseti standard za kwao, yaani wanaweka viwango vya ukamilifu vya kwao. Moja ya uongo ambao unaaminika, si ni uweke wa pili, lakini ni kama unazaliwa ndani ya huo wa kwanza nilikuwa na usema, lakini tuupe tu namba 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongo mwingine unaoaminika ambao ni kama unachimbuka kwenye huo, Ni uongo unaomwambia mtu kiwango changu ndicho watu wote wanatakiwa kukifikia. Yaani kama huombi kama ninavyoomba, wewe hujaweza kuwa mwombaji bado. Kama huhubiri kwa namna ninavyohubiri mimi, wewe sio mhubiri. Yaani bado unapwaya, hujafikia viwango. Yaani yeye anaamini kiwango ni kile chake. Tunakwenda pamoja? Kama wewe utakatifu wako hauko kama wa kwangu, wewe si mtakatifu. Mlishawaona na wa hivyo pia, anayetengeneza viwango vya kwake halafu anadhani ndivyo vya Mungu. Shughuli ya watu hao siku zote ni wakosoaji. Yaani hataona kitu kizuri kwa mtu mwingine, yeye anaonaga mapungufu tu. Mlishaona wa hivyo? Yeye hana cha kutambua wala kutaka kuchukua na kujengwa kutoka kwa mtu mwingine. Yeye kila anayemwona anaona na mapungufu. Haleluya! Yeye kama ni kanisa la kwake ndilo sahihi, mengine yote sio sahihi. Kama ni dhehebu, dhehebu lake ndio dhehebu sahihi, mengine yote sio sahihi. Mlishasikia vitu vya namna hiyo? Mtu anajiaminisha kabisa dhehebu lake ndio dhehebu tu la Mungu, mengine yote yana mapungufu makubwa, hajawa matakatifu, hajawa na sifa. Haleluya!
Amen.
Ukienda ukazungumza, unatokea dhehebu fulani, kwanza na kupima kwenye mizani, mchangamane au msichangamane, mshirikiane au akutenge. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. That is a lie, na ni uongo ambao watu wanauamini. Wanaoamini viwango vya kwao ndio viwango vya Mungu. Kwa hawatumii viwango vya Biblia, wanatumia vya mitazamo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna kitu kitakachofanyika kwake kikawa sahihi isipokuwa alichofanya yeye. Hakuna mahubiri atayasikiliza yakawa sahihi isipokuwa aliyohubiri yeye. Hakuna huduma itakayofanywa ikamtosheleza isipokuwa aliyofanya yeye mwenyewe. Tunakwenda pamoja? Yaani ambacho naona hiki kimefanyika sawasawa ni kile tu amefanya yeye. Waliofanya wengine wote lazima avitafutie mapungufu. Kwa hiyo avidisqualify, aviondolee sifa. Anafanya shughuli ya kudisqualify watu, ya kuondolea sifa watu. Haleluya! Anafanya shughuli ya kuona makosa. Sasa akiwa mchungaji anaweza sichangamane na wachungaji wengine kabisa, kwa sababu hawajamfikia neema ya kwake. Wako chini. Likiwa ni dhehebu, halitakubali kuchangamana na madhehebu mengine, kushirikiana kwa lolote, kwa sababu hawajafikia. Akiwa muumini ndani ya kanisa, hata changamana na waumini wengine kwenye mambo kadha wa kadha, kwa sababu anaona wengine wote wamepungua, ni kama watamnajisi fulani hivi. Mtu anaishi yuko sensitive na kunajisiwa. Haleluya! Anaishi kitahadhari tahadhari, watu wasimchafue. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na wa hivyo akitokea kuwa muumini, anaweza pia hata kamdisqualify mchungaji wake.
Akadhani yeye ni wa kiroho kuliko mchungaji. Yaani mchungaji anavyofanya na anavyochunga, naona angefanya zaidi yeye vizuri. Kwa siku zote anatafuta makosa na mapungufu. Mlishasoma story ya Absalomu kipindi anatafuta kuwa mfalme ili amuondoe baba yake. Shughuli yake ilikuwa ni kukaa pembeni pale watu wanapoingilia wanaoleta shida zao kwa mfalme na kuambia mfalme na mapungufu 1, 2, 3, 4, na haya unayoyapeleka kwake nina uhakika hutapata jibu unalohitaji kwa sababu kuna mapungufu 1, 2, 3. Lakini laiti angekuwepo, anazuia kidogo kujitaja, laiti mngeniweka mimi, laiti kungekuwa na mwingine. Haleluya. Laiti angekuwa mwingine. Kumbe huyo mwingine ni fumbo, ndio yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo hata makanisani, kwenye makanisa wapo ambao hata mchungaji wake anamuona na mzidi. Akihubiri anaona yeye angehubiri hivi zaidi, akiombea mtu angefanya hivi, akishughulikia tatizo fulani anaona kama yeye angefanya hivi, mambo mengi. Haleluya. Akiomba naomba kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa atakuwa na mambo mengi sana ya kukosoa. Watu hawa kitabia ni criticals, ni watu ambao wamejaa mambo ya kukosoa, mambo ya kucriticize. Kwa Kiingereza tunatumia neno kucriticize. Ni watu wamejawa na kucriticize. Na watu wa namna hii ni wepesi kutengeneza makundi kwenye kanisa. Kama ile tulisema watu wenye masikio ya utafiti wanajipatia walimu makundi makundi. Watu kama hawa wana uwezekano kuwa walimu wenye kundi ndani ya kanisa moja. Haleluya. Anaweza kujitengeneza kundi ambalo ni wanafunzi wake. Kama ni kanisa, watu wanaweza kaacha kuwa wanafunzi wa mchungaji husika wa kanisa wakawa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hiyo nayo ni moja ya uongo lakini unaoaminiwa. Ni moja ya uongo lakini unaoaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika mwili wa Kristo hakuna asiye na mapungufu. Kwa hiyo katika mwili wa Kristo tunajifunza kujua kwamba tunahitaji kila mtu kuwa na subira ya kuchukuliana na mwingine. Watu hawa kwa sababu ni more critical, ni watu wakosoaji sana, pia ni watu judgmental, ni watu wanaohukumu. Anaona yeyote ambaye hajafikia viwango vyake anapaswa kufukuzwa kanisani, kunyang'anywa kitu fulani, kama ni huduma, kama ni uongozi, nyang'anywa, tengwa kwenye hili, tengwa kwenye lile. Ni watu ambao mtazamo wao hauna kuchukuliana na wengine, hauna subira kwenye madhaifu ya watu wengine. Kwa sababu gani? Watu hawa wana kitu tunaita self perfection, Yaani anajihesabia ukamilifu yeye mwenyewe, haangalii viwango vya kibiblia, ana vigezo vya kwake na ana mistari michache amenukuu kutoka kwenye Biblia anaitumia. Haleluya! Watu hawa ni watu ambao wanadhani kwamba wao tayari ni wakamilifu na asiyekuwa kiwango chake si mkamilifu. Tunakwenda pamoja. Kwa hawatoi mwanya kwa mtu ambaye bado anachechemea kuinuliwa. Hawatoi mwanya kwa mtu ambaye hajafahamu mambo fulani kupewa muda wa kufundishwa na yeye afahamu. Hata aliokoka jana wanaweza kumfukuza wakisema amechelewa kuwa mkamilifu. Haleluya. Hawana nafasi ya mtu ambaye hajafikia walikofika wao. Watu hawa wanakuwa kama watu waliokoma kujifunza, kwa sababu wanaona kama wao ndio wanaweza kufundisha wengine, ila wao hawana uwezekano wa mwingine kuwafundisha. Wanakuwa aina ya watu wamekoma kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukianza kujisikia kama unakoma kujifunza, tayari umeshaingia kwenye kuishi kwenye udanganyifu. Ukianza kuishi maisha unayoona wengine wote hawastahili, wewe peke yako unastahili, umeshaanza kudanganya. Tunakwenda pamoja? Ukishaanza kuona wengine hawastahili, wewe unastahili peke yako, umeshaanza kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli halisi ni kwamba watu hawa hawana subira. Ni moja ya tabia zinakuwa ndani mwao. Wanataka kila udhaifu alionao mtu au kila kosa alilofanya mtu lazima lihukumiwe. Hawana mwanya wa kuchukuliana na mtu. Tunakwenda pamoja? Lakini pia watu hawa wao wenyewe ikitokea akakosea akaona jambo ambalo anajua ni kosa, ni watu ambao pia wao wenyewe hawajipi mwanya wa matengenezo, wanajihukumu. Mtu wa hivi ni mwepesi sana, akiona amekosea anaweza hata akaacha wokovu siku hiyo hiyo. Sasa nafanya nini sasa? Nenda tu kumdhihaki Mungu, sifai tena. Haleluya, sifai tena. Mungu ameshanikataa, Mungu ameshanichukia, nimeshakosea, sistahili tena, na kadhalika na kadhalika. Watu hawa pia ni wepesi kuacha wokovu wakianguka, wakikosea. Vile wanavyohukumu wengine ndivyo na wao pia wanajihukumu. Watu hawa kujikataa ni jambo la kugusa. Shagundua amefanya jambo silo, anajikataa jumla, na hata hawezi kufikiria kuna kutubu tena, maana najua Mungu hawezi kumsikia tena, ameshakataliwa, ameshaharibu. Ni roho ya udanganyifu, ndio kumwambia tena kabisa umehustahili tena, hata usiende. Akisikia mchungaji amemtembelea, amefika nyumbani, yeye anatokea mlango wa nyuma, mwambie sipo. Takwenda pamoja. Mwambie sipo. Hataki kuonana tena na watu wengine waliookoka, anawaogopa kwa sababu ya hukumu iliyojaa moyo wake. Vile vile anavyohukumu watu ndivyo pia na yeye ikimtokea anajihukumu hivyo hivyo. Vile ambavyo hawezi kuwapa watu wengine fursa ya kurekebisha, na yeye mwenyewe akikosea hajipi fursa ya kurekebisha. Haleluya! Yeye anajua kinachofuata hapa ni hukumu, sistahili tena, bora hata nisiende.
Hata niache, na anaacha kweli. Asipopata walimu wazuri wa kumjenga anapotea jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu hawa wanaona watu wengine wanyonge, lakini hata yeye mwenyewe ni vyepesi kujiona mnyonge, hakidhi anapokuwa kuna jambo amegundua ni mapungufu kwenye maisha yake. Lakini tunachostahili kila moja lazima ujue kwamba tunapitia kuweza na kutokuweza pia. Yaani kuweza na kutokuweza ni sehemu ya maisha ya watu. Haleluya. Kwa hiyo tunapogundua tumepitia vipindi vya kutokuweza, ile lazima ichukue kama fursa ya kujiboresha. Tunakwenda pamoja. Unapokuwa umepitia kipindi cha kutokuweza, tambua kwamba wajibu unaokusaidia kufanya ni kutafuta namna gani ujiboreshe. Ukijua hivyo, utagundua hata mwenzako ukiona hawezi, naye pia unampa nafasi ya kujiboresha, na ikiwezekana unamkwenda kumsaidia ajiboreshe. Ikiwezekana unakwenda kumtengenezea mazingira na yeye ajiboreshe, unamkwamua. Watu hawa ni wepesi kukatia watu wengine tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kujikubali hata kama mafanikio bado tunayoyaona bado ni madogo, tujikubali hata hayo madogo tuliyoyafanya tuyaone. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mwana fulani nilikuwa nazungumza na watu hapa, kuna kakipindi kalipita, ili jengo tunalijenga lakini tunachelewa kulimaliza, si ndio? Alafu watu wanaona kama hakuna tunachofanya. Ninawaambia okay, hatuna kasi kubwa, lakini kusema hakuna tunachofanya, tusiseme hivyo. Ni vizuri tulichokifanya tukikubali kwamba kimefanyika. Tusijivunje moyo kwamba hakuna tunacho, kwa sababu hata hiki tulicho nacho kuna waliofanya anza kabla yetu hawajafika hapa tulipo. Tujikubali kwamba kuna tunachokifanya. Haleluya. Tusijihukumu kwamba hakuna tunachofanya. Kipo tunachokifanya kinaonekana. Haleluya. Tuendelee, tuongeze jitihada, lakini tujue kwamba tusijivunje moyo pia, tusijikatishe tamaa. Na mimi nakubaliana kabisa, unapojiona kama hutoshi, wakati mwingine ndo Mungu anataka kukutumia. Watu wote waliojiona wanaweza, Mungu hakuwatumia. Si mnamfahamu yule jamaa alikuwa anasema mimi sio kama huyu mtoza ushuru, maneno mengi. Haleluya. Yule hamna kitu. Akina Kora mnawajua vizuri. Wanasema inakuwaje ukuhani unaenda kwa hawa kwangu? Kwani sisi Mungu hatuoni? Haleluya. Kwa nini Mungu anampa huyu, sisi hatupi na wote ni Walawi? Mnajua hatima yao. Mnafahamu Haruni na Miriam wanasema mbona Mungu anasema tu na Musa na sisi asemi na sisi? Lakini aliachiwa siku moja, siku 40 tu Musa ameenda mlimani. So unaona aliweza? Si ndio yule alikuwa anasema mimi naweza, hata mimi. Kwa nini Musa peke yake? Hata mimi naweza. Okay, Mungu akamwambia Musa njoo, halafu mwachie huyo jamaa anayesema naweza. Siku 40. Hoi. Haleluya. Siku 40 ameshaharibu Kujengwa ameshakiua mwezi mmoja tu na siku 10 ameshaharibu kila kitu. Lakini ungemkuta ile siku anasema, ananung'unika, hata sisi tunaweza, kwa nini Musa peke yake? Haleluya. Mungu akamwambia hebu mwachie kidogo, njoo mlimani, hafu tena utangaza kabisa, nimemwachia Harun. Haleluya. Musa akaita mkutano wote wa Israeli akasema, jamani, yale majukumu yote nimemwachia huyu ndugu yangu Harun. Yalimwelemea, yalimzidi uwezo. Siku anajitetea anasema ni watu. Sasa ulikusema naweza, si hata watu ungewamudu. Si ulisema naweza, ulishindwaje kuwamudu watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshatengeneza ndama, ameshatengeneza mpango wa kurudi Misri ndani ya siku 40 peke yake. Mara zote watu wanaosema tunaweza kwa kawaida ndio hawawezi. Wale wanaoanza wanaogopa ndio wanaoweza. Musa anasema Mungu niache kabisa, haya mambo ni magumu, siyawezi. Kwanza hata kusema kwenyewe sijui. Kwanza Farao namwendeaje mimi? Yaani mimi kabisa, mimi Farao nirudi. Haleluya. Alijitetea kwa kadri anavyoweza. Mwisho akasema basi Mungu, kama umekataa kabisa kunikubalia udhuru wangu, basi nimpe mtu twende wote. Yaani mimi peke yangu siwezi. Umeelewa? Sasa huyo ambaye alijitetea hawezi kwa kiwango hicho ndiye aligeuka akaweza. Mlishasoma habari ya Yeremia. Yeremia anasema jamani, Mungu, mimi mwenye umri wenyewe unauona. Haleluya. Ni bado mtoto, hayo mambo ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndiye aliyeweza. Wote waliosema hawawezi ndio walioweza, na ndio Mungu alikuwa anawataka. Ndio alikuwa anasema tunaweza, ndio Mungu alijua hawawezi. Haleluya. Ni vizuri sana kujua kwamba mambo ya Mungu hatuyafanyi kwa sifa zetu. Hata uokovu kuishi na ukaishi umeokoka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 20, wangapi wangapi, wa 40 na kitu, bado umeokoka. Si kwa sababu wewe una neema, wewe una nguvu zinazidi wengine. Neema ya Mungu inatutunza.
Amen.
Neema ya Mungu inatutunza. Dunia hii hatuishindi kwa sababu tuna nguvu na akili nyingi. Tunaishinda kwa sababu neema ya Mungu inatusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akubali kwamba hawezi pasipo Mungu, na tukubali kwamba kwa msaada wa Mungu hata tunaodhani ni dhaifu wanaweza. Hata ambao tunawatazama tunaona kama hawana sifa wanaweza, si kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho Mungu anachokitafuta kwetu. Hatuna ukamilifu wetu wenyewe, tunakamilishwa na Kristo, tunakamilishwa na neema ya Mungu, tunakamilishwa na msaada wa Mungu. Hatuna ukamilifu wetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi mara kadhaa, sio mara moja, nimesimama 81 mpaka sasa ni miaka mingapi? 44. Kwa muda wa miaka 44 nimehubiri, lakini kwa miaka 44 sijawahi kuzoea kuhubiri. Kila siku nikitakiwa kuhubiri naogopa. Nikienda mahali ambapo sio pangu, natamani wasinipe nafasi ya kuhubiri, niwe msikilizaji.
Na sasa tumeshafika ngazi ambayo watu wakikuona tu aliandaliwa na ahirisha, halafu anasema tumepata mtumishi wa Bwana, Baba Askofu. Baba Askofu leo ndiye atasema na sisi. Na unatamani wasikwambie maneno kama hayo. Naogopa kuhubiri. Nikiwa nahubiri kanisani kwangu hapa, nakosa usingizi. Jumapili iliyopita nililala masaa 2 ili nihubiri Jumatatu Jumapili sikusinzia. Nilala saa 9, saa 11 nikaamka. No, ilikuwa saa 10, nilala saa 10 nikaamka saa 12. Na tangu jioni nilikuwa sijalala. Naogopa kuhubiri. Naogopa kuhubiri. Nakosa usingizi kwa sababu naogopa kuhubiri. Haleluya. Na Mungu Jumapili anifanyia sio mchezo gani? Nimetafuta tafuta mpaka kukacha, sijasema hiki kitu nimekamata vizuri. Basi kile nilichokikamata kimchere mchere nikakipanga vizuri, nikasema nasema hicho. Lakini moyoni najua kuna kitu natakiwa kujua zaidi. Mpaka nimekuja kwenye ibada, naimba sifa hapo, najisikia kuna kitu natakiwa kujua. Naona ninachotaka kuhubiri sijakijua vizuri, sijakipatia ufunuo vizuri. Na nimekesha, unajua. Unanielewa vizuri? Ile nakaribia kuondoka pale niende pale mwishoni mwishoni mwa sifa, ndo nikasikia kitu. Na maandiko nikapewa mengine. Kama mliona nirudi pale kufungua fungua pale, nilikuwa napata maandiko mapya ambayo sikuwa nayo. Nimepata ile nikajisikia yes, nimekipata nilichokuwa natafuta. Mpaka moyo ukajisikia nilichokuwa nataka nimekipata sasa. Nikaenda kuhubiri kwa ujasiri. Naogopa kuhubiri. Mimi wanashangaa watu wanaosema, mtu anasema mimi nimeenda pale wameninyima kuhubiri. Au na maneno ya mwenyewe ya kwako mwenyewe. Nilikuwa na mtu anapigania anataka kuhubiri, labda anatumiaga ya kwake. Lakini tunaotafuta tupewe ya kusema, tunaogopaga. Tunaogopa. Kuna Jumapili moja nitoka safari, nadhani nimejipanga sijakuwepo, kwa Jumapili nitahubiri. Nimelalala na uchovu wangu, nikaona kama sijafanya maandalizi vizuri. Nimtumia message huyu bwana alfajiri saa 11 niliamka nikaanza, sijatosha bado. Ase hubiri wewe. Niliogopa kuhubiri. Nikamtuma Shadrack, kahubiri wewe. Mtumia ujumbe saa 11, wewe kahubiri. Nijisikia siwezi kuhubiri. Sijakaa vizuri kwamba naweza kusimama kusema. Lakini naongelea mtu ambaye amehubiri kwa kipindi cha miaka 44. Mambo ya kusema sio kwamba sina. Nikiamua kuhubiri tu ya kichwani, mbona nimejaa mengi? Nina jumbe za kila aina, nina ujuzi wa kila aina, nina elimu ya theolojia ya kila aina. Yaani mimi ukiniamsha nihubiri, nahubiri. Kama ni swala tu la kuhubiri, I can preach. Uwezo wa kuhubiri ninao, uzoefu ninao, na ujuzi wa mambo ya kusema ninao ya kutosha. Yaani hiki kichwa kimejaa ujuzi mwingi. Naweza kusema mambo ninayo mengi kwenye hii kichwa. Haleluya. Lakini pamoja na kwamba najua mambo mengi, bado naogopa kuhubiri. Sasa mtu anafaitije kutaka kuhubiri? Unahubiri nini?
Kuna wakati mwingine mtu anakupigia, naomba kwako nije nikafanye semina. Mungu wangu, si bora ungesema naomba uje ukafanye semina kwangu. Sasa unaamini na ujumbe wa kwangu, mimi sina ujumbe wa kwako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuna viwango tunajisetia, kumbe tunadanganywa. Viwango hivyo havimo hata ndani ya mpango wa Mungu. Tumeaminishwa kwamba sisi ndo tunaweza, sisi ndo tuna nguvu, sisi ndo watakatifu, sisi ndo kamilika na kadhalika na kadhalika. Na kila asiyefall kwenye viwango vyetu tunajaribu kumbagua, tunajaribu kumtenga, tunajaribu kumshusha daraja, tunajaribu kumchangamana naye na mambo mengi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo tukifanya kidogo tukubali na tumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha. Neema iliyotuwezesha kufanya kidogo itatusaidia kufanya makubwa. Mungu atakuwa anatuinua zaidi na zaidi. Kila wakati tufanye tuwezavyo, tuepuke kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha na watu wengine kunazaa mashindano, na mashindano yale yanazaa wivu, na wivu ule unazaa magomvi. Tunakwenda pamoja. Shanza kuingiwa na roho ya kujilinganisha na watu wengine na kuanza kuona wewe ni duni yao, utaanza mashindano. Au kaanza kujiona wewe ni bora kuliko wao, utaanza dharau. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kijilinganisha ukajiona duni, utaanza mashindano. Ukijilinganisha ukajiona bora, utaanza dharau. Mungu hakutuweka tujilinganishe na watu wengine. Mungu atuweka kila mtu afanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwako ndio kipimo chako cha Mungu, cha ukamilifu wako na thawabu yako. Thawabu yako haitakuja kwa sababu umefanya kama fulani. Thawabu yako itakuja kwa sababu umefanya mapenzi ya Mungu kwako. Hutapata thawabu kwa sababu umefanya kama fulani wala umefanana na fulani. Thawabu yako utaipata kwa sababu umefanya aliyoyataka Mungu kwako. Basi umeishi maisha Mungu aliyokupangia kuishi. Umefanya assignments ambazo Mungu alikupa kuzifanya. Kuna vitu vya kuiga vya kimaendeleo katika moyo wa uzuri. Ndio maana tunachangamana ili tujifunze kwa watu wengine. Haleluya. Lakini si kwa mashindano. Tukaanza kushindana, tutatengeneza wivu, tutaanza kuchukiana, tutaanza kusemana, magomvi. Na wanaojisikia wamewazidi wengine wataanza kuwa na viburi na dharau. Na huo ndio udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Uongo mwingine ambao mara nyingi tumekuwa tukiuamini ni kukwepa au kukimbia changamoto badala ya kuzikabili. Tunadhani ni busara, kumbe ni uongo, ni udanganyifu. Kukimbia changamoto.
Kukwepa changamoto. Tunadhani wakati mwingine ni busara, lakini kumbe ni kudanganywa. Ukisoma Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 ni habari ambayo kila mtu anaijua inayomhusu Adam na mkewe Hawa. Jambo alilofanya hata nisiporudia kila mtu analijua. Lakini pointi yangu ni pale Mungu alipokuja, wote wawili isipokuwa nyoka. Nyoka nadhani kwa sababu alikuwa anatenda kazi kwa roho ya shetani, utaratibu anaujua. Nyoka alipoambiwa yanayomhusu hakujitetea, hakusukumia yeyote lawama, hakusema wao si ndio wamenisikiliza, mimi sina makosa, wao ndio wamekubali kunisikiliza. Hakusema. Lakini wao Hawa anaulizwa, anasema nyoka amenidanganya. Adam anaulizwa, anasema huyu mwanamke anakwepa accountability, anakwepa kuwa accountable kwa kosa lake, anakwepa uwajibikaji. Watu wa Mungu, kwepa uwajibikaji ni kujidanganya, ni kudanganywa na kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kuna changamoto imesimama mbele yako, pengine ya mfano kama huu wa kwamba kuna mahali ambapo jambo limeharibika na wewe ndio ulikuwa hapo, punguza maneno, sema nawajibika mimi kwenye hili. Wacha kutafuta ukwepe namna gani. Haleluya. Usitafute kukimbia, usitafute kukwepa. Changamoto ikija mbele yako na unaona kabisa inakuhusu, tafuta hapa ufumbuzi utakuwa nini. Sawa sawa, sio kukimbia. Tafuta ufumbuzi utakuwa nini. Kuna watu wameacha wokovu wakiamini kuacha wokovu ndio ufumbuzi wa changamoto. Kuna watu wamehama kanisa wakidhani kuhama kanisa ndio ufumbuzi wa changamoto. Kuna watu wameacha kazi wakidhani kuacha kazi ndio ufumbuzi wa changamoto. Kuna watu wameacha huduma wakidhani kuacha huduma ndio ufumbuzi wa changamoto. Kuna watu wamekimbia familia wakidhani kukimbia familia ndio ufumbuzi wa. Kuna watu wameacha shule wakidhani kuacha shule ndio ufumbuzi wa changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hapana. Actually kukimbia changamoto ni kuferi, ni kushindwa, na ndio matokeo tuliyoyapata. Adam alipokwepa changamoto na Hawa naye akakwepa changamoto, athari za kukwepa ndio tunakutana nazo mpaka leo. Lakini wangesimama Hawa akaulizwa, wewe kwa nini? Nani aliulizwa wa kwanza? Alikuwa Adam ndiye aliulizwa wa kwanza. Adam akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Maana yake ni kama nataka kumuunganisha na Mungu. Wewe Mungu ulikosea, kwani mimi niliomba mke? Si wewe uliniletea tu. Sasa ona aliyonisababishia. Kwa makosa kwanza anaanzia kwako. Haleluya. Adam asingesema Makosa haya yametokea kwa sababu ya huyu mwanamke uliyenipa. Angesema ni kweli, Mungu uliniagiza nisile, nimekula, naomba nisamehe, naomba nipe nafasi ya pili, naomba nihurumie. Inawezekana matokeo yasingekuwa haya. Lakini ukwepaji siku zote una madhara, kwa sababu kukwepa maana yake si kukimbia. Kukwepa tatizo au kukwepa changamoto ni kujaribu kulitatua kwa namna ambayo si utatuzi. Sawa? Niwahi kuhubiri ujumbe moja miaka fulani hapo nyuma, unasema kutatua kosa kwa kutumia kosa. Unataka kusovu tatizo kwa kutumia tena tatizo. Nakumbuka nilisoma mfano wa yule mfalme ambaye wanawake walikuja kwake na kesi, mmoja ametokosa mtoto, mwingine amemkatalia. Halafu mfalme akasema suluhisho ni kukata kichwa cha Elisha. Sasa connection, unapokata kichwa cha Elisha kwa sababu jana kuna watu walikula mtoto, umetatua tatizo gani hapa? Haleluya. Na kumbe Elisha ndiye anawaambia neno la Mungu. Kumbe Elisha ndio muombezi wa taifa. Sasa unaua muombezi wa taifa, matatizo yameshaanza kutokea, unaanza kuua waombezi. Halafu taifa usalama wake uko wapi? Haleluya. Tatizo limelipata taifa, njaa ni kubwa, watu wanakula watoto, halafu wewe unasema manabii tuwaue. Halafu nani atawaambia neno la Mungu? Nani atawaletea mawazo ya Mungu kwenu? Nani atakuwa mwombezi? Kwa yule mfalme akawa anasababisha, anatatua tatizo kwa kutumia tatizo. Kwa tunaposema kukwepa haimaanishi kukimbia moja kwa moja. Mara nyingi inamaanisha kutumia njia ambayo ndio tatizo zaidi, ila wewe unaona hii ndio nyepesi kufanya. Mara nyingi watu wanatafuta uwepesi kwa sababu hawako tayari kwa accountability, hawako tayari kwenye uwajibikaji kwenye jambo. Wanataka watafute ufumbuzi mwepesi. Kama ni kiongozi anatafuta tatizo linalomsaidia asilaumike, kumbe angelitatua katika namna ambayo ni sahihi hata kama atalaumiwa. Katika kujaribu kukwepa lawama anatengeneza mgogoro mwingine. Tunakwenda pamoja? Yeye anadhani anatatua, kumbe anatengeneza mgogoro katika kujaribu kujiepusha asilaumiwe. Hiyo ni deception ya namna nyingine, ni kudanganyika kwa namna nyingine. Ukiwa na mtazamo wa kila kosa ulikwepe, kila changamoto uikwepe, tafute njia itakayokurahisishia kukwepa, unajidanganya na unadanganywa. Haleluya! Kwa sababu hilo tatizo halitaisha, unadanganywa, halitaisha. Sana sana litakuja kukuathiri wewe au utalihamishia kwa watu wengine. Nakumbuka mzee mmoja alipata shida, alikuwa mfalme wa Yuda anaitwa Hezekia. Kaumwa, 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 kaugua karibu na kufa. Baadaye Mungu akamtumia ujumbe unamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu kufa utakufa, huu ugonjwa hutoki. Na yakakumbuka katika siku ambazo alikuwa na afya, amefanya mengi kwenye nyumba ya Bwana. Aliondoa mashetani yote, madhabahu ya kichawi yote aliyavunja vunja. Alifanya kazi kubwa, akaifungua nyumba ya Bwana, makuhani akarudishia utaratibu wao kupata zaka zao na malimbuko na vitu vyote hivyo, hali kakaa vizuri. Sasa huku katikati nini kilitokea? Akaugua na Mungu akamwambia utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Akamkumbusha Mungu yale mambo yote.
Baadaye Mungu akamwambia kwa ajili ya hayo na kuongezea miaka 15. Lakini yale mambo nilitaka kuyafanya, no, kilichotokea baada ya kupona, marafiki zake, sema marafiki zake, wakaja kumpongeza. Mfalme wa Babeli akatuma delegation, ujumbe, msafara wa kutosha wa kuja kumpongeza, alikuwa naumwa amepona. Kilichomwingia hakijulikani. Akaanza kuwa anatoa siri ambazo hakupaswa kutoa za nchi. Kaanza kuwapeleka watu mahali hawakupaswa kuingia. Kuna maeneo mengine hata Mwisraeli tu haingii, wanaingia tu makuhani. Akawaingiza wageni wake waliotoka Babeli, kawaonyesha vitu vya nyumba ya Bwana na vingine vya ufalme wake, kila kitu, fahari zote, masiraha yote, uzuri wa nchi wote, akaenda kawaonyesha. Walipoondoka, nabii akarudi, akamuuliza kina nani walikuwa hapa? Akasema nilipata wageni tu walitoka Babeli, walikuja kunipongeza nimepona. Wameona nini? Akasema kwenye huu ufalme hakuna kitu hawakuona, vyote wameona. Haleluya. Akaambia vyote walivyoviona vyote vitachukuliwa kwenda Babeli, lakini kwa sababu kwenye nyakati zako Mungu aliona mambo mema, haya mambo yatatokea wewe ukiwa umeshakufa. Hayatatokea kwenye nyakati zako, yatatokea kwenye nyakati za watoto. Huyu bwana akasema, kama mimi nitakufa salama na kulala salama, mambo haya yatatokea kwa hao. Hilo neno ni jema, mtumishi wa Bwana. Hilo neno uliosema ni neno jema, maadamu hayatatokea kwenye siku zangu, hilo neno ni jema. Amesahau hawa ambao yatawatokea ni wajukuu zake na taifa lake. Kimsingi akatatua tatizo kwa kuuza taifa. Unaelewa ninachoongea? Akatatua tatizo kwa kuuza kizazi kijacho. Kwa kuna wakati tunadhani tunatatua tatizo, kumbe tunaongeza tatizo, kwa sababu tumetumia njia ambayo sio ufumbuzi wa hilo tatizo. Ni kama uende hospitalini unaumwa ugonjwa fulani, halafu dokta anakuandikia dawa ambayo ni ya ugonjwa mwingine, unapona, unaugua zaidi, kwa sababu kuongeza sumu isiyohitajika mwilini na ugonjwa uliokuwepo haujatibiwa. Ndicho wengi wanafanya. Wengi wanadhani ni busara kwa sababu ya ubinafsi. Kinachofanya mtu atumie kosa kutatua tatizo ni ubinafsi. Anaogopa kuumia, anaogopa kulaumika, anaogopa gharama. Basi hii kwepa kwepa yote tunaogopa gharama, tunakwenda pamoja, tunaogopa gharama. Kuna mambo mengine kuyakabili yanakugharimu, unagharimika. Mimi kuna jambo moja miaka 5 iliyopita, siku hiyo tulienda na Solomon, Mama Jessica pia alikuwa ameenda kwa binti yake kule, akaja kusali, tukawa tunatatua tatizo fulani kanisani. Ile tatizo limenigharimu mimi miaka 5. Pesa ambazo nimetumia zinazosababishwa na ufumbuzi unaotoa kwa lile tatizo la wakati huo, ile siku imegharimu milioni pengine zinaweza kufika hata 50 au zaidi za lile tatizo. Liligeuka kwa kesi, likageuka kwa vitu vingi vingi vingi. Haleluya. Lakini hata leo nikikaa chini nikasema nafsi yangu, na hivi gharama zote zinazoingia hivi, ile siku nilikosea au nisingefanya vile nilivyofanya, bado nafsi yangu inanipa ujasiri, kile ndicho kitu sahihi kilitakiwa kufanyika. Ile hatua niliyochukua ile siku Bado mpaka leo nikikaa peke yangu nikajitafakari, au haya mambo yanatokea kwa sababu labda nilikosea, bado nafsi yangu inanishuhudia ningefanya tofauti na vile, tatizo lingekuwa kubwa zaidi, kusingetokea uponyaji hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado dhamira yangu inaniambia ile ndio ilikuwa njia pekee ya kutoa ufumbuzi wa lile tatizo na kulijenga kanisa kimungu. Lakini kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Gharama kubwa tu. Lakini bado nikitafakari nagundua hapakuwa na namna nyingine, njia ilikuwa ile tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hawataki gharama ya kukabiliana na mambo kimungu. Hawako tayari kukabili mambo kimungu kwa sababu wanaogopa gharama. Tunakwenda pamoja. Wengine wanaogopa lawama. Wengine ni ubinafsi tu, kujipenda yeye mwenyewe kuliko kupenda wengine na kupenda Mungu, kujitanguliza ubinafsi wake kuliko ufalme, kutafuta maslahi binafsi kuliko maslahi ya ufalme wa Mungu. Huo ni ubinafsi. Tutakwenda pamoja, tutakwenda pamoja kanisa la Mungu. Wangapi tutakwenda pamoja? Haleluya, haleluya. Kwa ni moja ya mambo tunaweza kuyachukua kama mifano sahihi. Mithali sura ya 28 mstari wa 13 na 14, naomba hiyo tuisome ninapoelekea kuhitimisha kwa jioni ya leo. Mithali 18 28, sorry, mstari wa 13 na 14. Afichaye dhambi zake hatafanyaje? Hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Wangapi anafikiri kutubu ni rahisi? Kutubu ile ya kuanza siku naanza wokovu, unaposimama hapa ukainua mikono, Bwana Yesu, mwingine anakuongoza, ile nyepesi. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Lakini umeanguka dhambini kwenye zinaa, kwenda kwa mchungaji, mchungaji unamwaga na machozi mawili matatu, kuna mambo nimefanya, nimeharibu mchungaji. Wanafanya ambao kwa kweli Roho wa Mungu amesema nao. Kwa miaka yangu yote ambayo nimechunga, nina watu wachache mno waliwahi kuanguka wakashuhudiwa wenyewe wakaja kuomba toba. Wengine wote waliokuja walikuja kwa sababu amegundua amepata ujauzito, na wote ni wanawake. Wanaume wasiopata ujauzito hawajawahi kuja. Unagundua huyu kilichomleta ni mimba, maana hajui itajulikana. Anafuta machozi mawili matatu, mchungaji nisamehe, nilianguka. Hamna lolote, mimi singekwepa, singekuja, singemwona, hakuna lolote. Haleluya. Toba ya Mkristo aliyeanguka haifanani na toba ya mtu anayeanza wokovu kwa mara ya kwanza. Ile ya kwanza wokovu kwa mara ya kwanza ni nyepesi, lakini ya kutubu anguka ni gharama, na watu wengi bora wafie dhambini wameficha. Narudia tena, wengi wamechagua kufia dhambini wameficha. Anaendeleza moyo, anatubu kimoyo moyo, akitoka bado na mhukumu.
Kuna dhambi nyingine Mungu ameweka kanuni hivyo hivyo kwamba lazima iwe confessed. Kuna kitu kinaitwa kuungama, ni cha kibiblia. Inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tusamehe dhambi zetu na kutuondolea udhalimu wetu wote. Kuna dhambi nyingine unatubu peke yako na inaisha, lakini kuna dhambi nyingine lazima itubiwe kwa kuungamwa. Tunakwenda pamoja? Na kuungama sio jambo jepesi, ni gharama. Tunakwenda pamoja? Kuungama sio wote wanaweza, si watu wote wanaweza kuungama, lakini Biblia inasema hivyo hivyo, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye. Kuungama maana yake ni kwenda kwa mtu mwenye mamlaka ya kiroho ukamwambia ulichotenda na akaungana na wewe kuomba rehema kwa Mungu kwa ajili yako. Haleluya! Mwanadamu mwenye kicho yuheri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Mshupavu wa moyo ataangukia nini? Madhara. Kwa hiyo matatizo yanayotupata, changamoto tunazokutana nazo, ziwe kwenye familia, ziwe kwenye maisha yetu ya kiroho, ziwe kwenye huduma, ziwe wapi, lazima tuanze kujifunza kwamba kila jambo lina kanuni yake ya kutatuliwa. Usikwepe kanuni, utajidanganya. Mke na mume wanavyoishi pamoja wakikoseana na wanavyotengeneza mahusiano yao upya, ina kanuni yake. Huwezi kwenda tofauti na kanuni, utajidanganya. Haleluya! Kwenye kanisa, mchungaji na muumini au muumini na muumini wenzake, ina kanuni yake. Changamoto ya kiuchumi, namna kukabili, ina kanuni yake. Tunakwenda pamoja? Kila jambo Mungu amelipa kanuni. Usitengeneze shortcut, fuata kanuni. Ukifikiri utapata ufumbuzi nje ya kanuni, utajidanganya, na ndicho wengi wanafanya. Wanatatua changamoto zao nje ya kanuni na wanajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nitaenda kuzungumza haya mpaka nitakapomaliza mifano kadhaa niliyoiandaa. Nisema hili somo sitalifundisha kwa haraka, hata kama nitalifundisha mwaka mzima sitalifundisha kwa haraka, kwa sababu kuna mambo ya msingi ya kutusaidia. Nikimaliza hapo hivyo vipengele vinavyozungumza mambo ya uongo tunayoamini, nitaanza kuzungumza sasa kitu kinachoitwa imani potofu. Imani potofu au mafundisho potofu, ambayo sasa hapo ndio tutakwenda kule mnakotaka. Haleluya. Maana kuna watu wanasubiri, wewe mchungaji, mbona hujazungumza maji na mafuta? Bado. Tusimame. Tuombe. Baba Mwenyezi, ninaomba nikushukuru kwa sababu umetupa neema. Naomba kila mmoja amshukuru Mungu na kila mmoja amkaribishe Mungu kuendelea kutenda kazi katika maisha yake, kumwokoa na roho za udanganyifu, udanganyifu mdogo mdogo unaoishi ndani ya maisha yetu. Baba mwaminifu, katika mamlaka ya jina la Yesu, naenda kuleta kanisa lako katika mikono yako. Nalifundisha neno lako, nalifundisha kweli yako, nalifundisha kanuni za kimungu, nalifundisha kanuni za kibiblia. Na mimi naomba katika mamlaka kuu ya jina la Yesu uendelee kulijenga na kujenga maisha ya kila moja, kuishi na kutembea mbele zako kwa kutumia kanuni za kimaandiko na za Biblia katika jina la Yesu Kristo. Na naomba Roho Mtakatifu asaidie kumkamilisha kila moja katika kweli kupitia neno lako Bwana.
Ninaomba msaada wa Mungu endelee kuwepo, elimu ya Mungu endelee kuchukua nafasi, mamlaka Roho Mtakatifu endelee kutawala katika maisha ya mwamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Maisha ya udanganyifu kwa aina zake zote yasipate nafasi katika maisha ya waaminio hawa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakupa sifa, nakupa utukufu, nakupa heshima kwa kutaenda kunijalia kusema na kanisa lako, lakini nachoomba kikubwa ni kila anayesikia Baba, umpe kuyatunza, umpe kuyajua na umpe kuyaishi. Tunapohitimisha, tuko tayari kutoa sadaka tulizokuja nazo kwenye ibada hii. Tunaomba uziridhie, tunaomba uzikubali, tunaomba zipate neema na uendelee kutubariki na kukutana haja zetu katika mamlaka kuu ya jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, simama kama Mungu, tukuone, tuone utendaji wako, tuone muujiza wako kwa utukufu wako. Tubarikiwe, tutunzwe katika neema hii, na tunapoondoka mahali hapa, kila mmoja msafirishe salama, afike mahali pake salama, utukutanishe tena siku nyingine katika jina la Yesu tuseme amen.